Kwenye miaka 3 kama ulivyosema, hujatumia dawa yetu, lakini maandalizi ya kikombe cha kwanza, maandalizi ya kikombe cha pili, awamu mbili, na wewe mwenyewe hebu sema ni kiwango gani si tumefanya?
Kiwango kikubwa.
Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Sasa hiyo napita, unakutana na mtu nafuu, umesema ukweli, wewe una muda fulani hujawahi kufanya hivyo. Tena mtu mwingine anaona anasema uongo kabisa, lakini unamsaidia, unamalizia, anaondoka. Na ugonjwa kinachotusumbua sana ni umaskini. Hautakiwi kuupa nafasi. Ukiupa nafasi ndio yale mtu anaanza, oh, nimetapeliwa, sio hivi, sio hivi. Na kama mtu haujui ni changamoto. Unaona kazi umepika mwenyewe, mimi unaona jikoni ni wewe mwenyewe unapika, mimi nakupima tu, na rekodi na rekodi. Sasa ukitizama kipimo ulichojipima wewe na sasa hivi si mbingu na ardhi. Kwa hiyo tatizo liko sehemu moja kwa wakati. Sasa hapo Nyakanazi na hapa nauli shilingi 10,000. Hata nikiwa Shinyanga haiwezi kufika nauli 30,000. Ni shilingi labda 15,000, 20. Mi mawazo yangu nilikuwa nimependa kila sehemu nitakapopita nisiachi mgonjwa ana mistari miwili. Itokee tu mipango ya Mungu, lakini kwa jinsi nilivyopanga, hata akiwa na miaka 10, ana miaka 2, ana mwaka mmoja, changamoto ni jiko tu. Ukipata jiko lako la kuchemshia chai, hamna kinachoshindikana. Lakini wewe umepiga hatua kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo katafakari huko. Mimi Ijumaa, Mungu akipenda, nitakuwa Shinyanga, nitakuwa Shinyanga, nitakuwa Shinyanga. Hii ni titi for tati ya siku moja tu, tunapata jawabu na kila kitu kinakuwa sawa.